Bana, asante kwa moja kati ya watu ambao wanaendelea kufuatia channel yetu ya Worldwide Online TV. Na jambo la msingi zaidi ni kubonyeza neno subscribe hapo juu ili upate update zote ambazo zinatokea kila siku bwana, au vipi? Leo bana nakuletea msanii wa Bongo Movie na maanisha WEMA SEPETU au Wema Sepetu. Najua kila mmoja anafahamu bwana, na kwa wale ambao hawafahamu iko hivi. WEMA SEPETU ni mmoja kati ya mastaa wa kike ambao waliwahi kutoka kimapenzi na msanii wa Bongo Flava na maanisha Diamond Platnumz. Na tukitrace background ilikuwa kama mwaka 2010 hivi hadi 2014 kama sikosei, kitu kama hicho. Na moja kati ya vitu ambavyo vimetrend hii hapa ni mpango mzima wa Diamond Platnumz kuachana na Zari the Boss Lady. Kuna mastaa wengi wameweza kuzungumza ya kwao juu ya kuvunjika kwa kapu hiyo. WEMA SEPETU bana ni moja kati ya wasanii ambao wamefunguka zaidi na kutoa hisia zake juu ya kuvunjika kwa kapu hiyo. Mbali na kuwahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, lakini amedai ni bora wamaliza tofauti zao na waendelee kuwalea watoto wao, kwani hakuna mahusiano yasiokuwa na changamoto. Wakati wa mahojiano na chombo fulani cha habari hapa Tanzania, WEMA SEPETU alichokisema ni hiki hapa: kama ni kweli wameachana, mi naona wamalize tu na maisha yaendelee, ingawa mapenzi hayaingiliwi, warudiane ili walee watoto wao kwa pamoja. Bana, pia ikumbuke kuwa WEMA SEPETU akaunti yake Instagram kwa sasa imechukuliwa na watu na bado yuko kwenye harakati za kuirudisha. Usisahau kunifollow Instagram kama TobyMavoice_tz na Facebook pia Toby Mavoice.